Sheikh al-Islam anasema almukallafu fi shar'i, mukallafu kisheria. Mukallafu ni yule ambaye sheria inamkamata, ndio anaitwa mukallafu. Amekalifishwa, analazimishwa kisheria. Huwa al-insanu albalighu alaqilu, ni mwanadamu Muislamu ambaye ni balighi tena na akili, maana ana akili timamu, huyo ndiye anaitwa mukallafu shar'i. Kuna mukallafu shar'i na mukallafu ghairu shar'i. Kuna mukallafu ambayo sheria inambana na mwingine mukallafu lakini sheria wala haihusiani naye. Kwa mfano kama mwenda wazimu. Mwenda wazimu mukallafu anaweza kuwa ni kweli ni balighi, lakini sio aqilu, akili hamna. Yeye akili Salim umeiweka pale, lakini vile vile anarithi, atarithi. Je, kama kafa hiyo mama, kafa mwanamke amekufa na hawajakutana na bi harusi, kaolewa nini, kaja kaletwa nyumbani, mume mwenda kaja kuswali swala ya Isha, kakuta mke wake ashafariki, imetokea la kutokea, acha mambo ya ajali. Je, mume anarithi? Anarithi ndio. Unaona? Lakini tukaja kwa mwanamke ambaye talaqul bain, talaka ya kutorejewa. Huyu mwanamke ameachwa talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwanamume hawezi kurejewa. Huyu mwanamke inakuwaje? Yeye anakaa wapi? Yeye anakaa nyumbani kwao, kwa wazazi wake, hawezi kukaa kwa mume wake aliyekuwa mume wake, sio mume tena. Lakini je, huyu mama akiwa na mimba atakaa wapi? Atakaa kwa yule mzazi mwenzake ili ahudumie ile mimba. Je, akishajifungua hana haki ya kumnyonyesha yule mtoto, ana khiari, atanyonyesha kwa malipo. Qur'ani imeeleza sura Talaq, Allah ameeleza jambo hilo. Kwa hiyo nimeipanga katika mtindo ili watu Waislamu waelewe, kwa sababu Waislamu katika vitu ambavyo vinatugomba sisi ni mirathi na hizi talaka hizi na eda, idatul wafati na idatul talaqi, wengi hatujui. Na wakati gani utamwacha mwanamke? Mwanamke hati hivyo hivi kienyeji kienyeji tu unavyotaka wewe. Na talaka ngapi ambazo mwanamume anamiliki? Kwa hiyo ni mtiririko huo, kwa sababu katika hakamu sheria Islam, katika mambo ya kihukumu za kisheria za Kiislamu bado tuko katika hali sio nzuri. Kwa hiyo mukallaf kama alivyoeleza huyu kwamba huwa al-insanu al-balighu al-aqil, hiyo ndio mukallaf. Lakini katika ahkamu sheria Islami wa hiya saba, anasema ziko saba hukumu za kisheria za Kiislamu ziko saba. Kwanza anasema alwajibu, kuna mambo ambayo yanakuwa ni wajibu, wajibu yatende, yanaitwa wajibu, ataleta maelezo. Pili, wal haram, kuna mambo ambayo ni haramu yaepukane nayo, usiyafanye. Alafu wa sunna, kuna mambo ambayo ni sunna ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya au alionwa au masahaba walifanya na yeye na kuwakataza. Unaona, kuna kaulia na fiilia katika sunna, kuna kauli na kuna matendo kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Au almakruhu, na kuna mengine ni Akiwaasi wazazi wawili atakuwa amevunja wajibu. Akiwaasi wazazi wawili, akiwavunjia heshima wazazi wawili, amevunja wajibu. Kwa katika mambo ambayo miongoni mwa mambo Allah ametuwajibisha ni swala kwa maelezo ya sheikh wetu, na saumu na taatul walidain, kuna zaka wana hija na mambo mengine mengine ambayo ni wajibu. Na huyu amechukua mambo mangapi? Matatu. Lakini anasema wal haramu, hii ndio ya leo sasa. Na haramu maanahana Allahu anhu, ni yale Allah ametukataza. Mtu anaadhibiwa, ina maana akitenda anapata thawabu. Kwa hiyo ukiacha haramu wewe unaandikiwa thawabu. Unaona? Anasema wa yuaqabu ala fi'lihi, na ataadhibiwa yule mwenye kuyatenda mambo ya haramu.
Wanasema tunamwimbia Mwenyezi Mungu. Wewe Mungu unamwimbia, alafu taa za msikiti watu wanaingia na fungua feni wanaiba. Unaingia na viatu. Viatu yani unakaa navyo kama ukikuta mimi huwa natembea na mfuko mara kwa mara. Huwa 500 nanunua na uweka. Nikienda sehemu ambayo najua sina mfuko kama ile 500 nanunua. Kama nimechelewa naenda navyo mpaka chooni kule, naingia navyo kule. Naweka sehemu hivi na viweka pale ndani ya choo pale, na pamwaga maji naweka sababu sehemu nachukua nazo nikaingia nazo msikitini. Nikiingia huko naangalia wapi niweke. Na ninaweka ambayo ina uhakika kwamba mtu achukui. Siweki nyuma kule. Unaweka nyuma shekhe, mtu amekaa pale unaona unafikiri mcha Mungu, kumbe mwizi wa viatu. Unasema anasema la ilaha illallah, hii la ilaha illallah ya wizi. Unaona huyu jamaa alhamdulillah katika wanaomdhukuru Allah ya mtu mwizi. Siku moja kuna Ramadhani kama mbili tatu zimepita, kuna bwana mmoja aliingia msikiti wa mashine ya maji pale Gongo la Mboto, akakuta bwana mmoja anasoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, na yeye akaona alhamdulillah, huyu mwenzangu naye akasoma Qur'ani, akachoka, alichoka yule bwana akalala. Akachukua simu yake akaweka kwenye chaji pale apate chaji, aweke apate umeme. Kaka chaji hapo bwana kalala. Huyu bwana anasoma Qur'ani, anasoma, akawa Ramadhani alikuwa anamwangalia jamaa, akaanza kusoma bana. Alipoona jamaa kalala, alichukua chaji yake na simu yake akaondoka. Na ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa niambie, huyu bwana ndani ya Ramadhani huyu kafunga kweli? Mwizi. Mashaka, tumeelewana vizuri? Wizi ni haramu na wizi unasumbua, na ndio Allah akaweka adhabu kali ya wizi kwamba wizi wakatwe mikono, kata mkono. Ukienda katika dola za Kiislamu kule kwenye sheria ya Kiislamu, ukiiba shekhe mkono wanakukatia kwenye kiungo hapo. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, kama Allah alivyosema kwamba mwizi wasariqu, mwizi mwanamume, wasariqatu, na mwizi mwanamke, wakateni mikono yao. Na kitaalamu.